Watu wengi na clients wengi wanaijua kama forex trading, lakini kwa uhalisia au labda kwa kiprofessional zaidi, hii tunaita ni currency trading. Well, biashara ya forex of course imekuwa na maneno mengi, kwa maana ya kwamba ni lazima ukubali kuweka jitihada, ukubali kuweka muda kama ulioweka kufanya hizo kozi nyingine. Kwa hiyo tumeandaa program ambazo ni basic kwa yule mtu ambaye hajui hata forex trading ni nini.
Traders wengi waliopo Tanzania au watu wengi ambao wamejihusisha na masuala haya ya forex wanafeli kwa sababu ya brokerage. Kuna broker wengi ambao wanawatumia tunasema si broker sahihi.
Well, kwa majina naitwa Alod Rugambwa, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Aritex Investments, lakini pia sisi ni wawakilishi wa kampuni ya Trade Torex ambayo ina leseni ya FCA kutoka nchini Uingereza. Nipo naye na Mr. Nasolo hapa, naomba naye ajitambulishe.
Kwa majina mimi nafahamika kama Nasoro Forex, ni expert wa financial marketing kwa hapa nchini Tanzania.
Sawa. Tuanze moja kwa moja. Mtu anaposikia neno forex, forex ni nini?
Ndio. Okay, well, watu wengi na clients wengi wanaijua kama forex trading, lakini kwa uhalisia au labda kwa kiprofessional zaidi, hii tunaita ni currency trading. Watu wamezoea labda mtu unaweza kwenda benki leo hii una dola ukaibadilisha ukapata Tanzanian shilling, au ukaenda na Tanzanian shilling ili upate Japanese yen. Okay, hicho ndio kitu kinafanyika benki na kwenye bureau de changes tofauti. Lakini kwa hiyo fursa zimetengenezwa products ambazo tunaita ni CFD au contract for differences, ambazo sasa zimetuwezesha clients, okay, na users wengine kuweza kunufaika na hii volatility inayotokea kwenye currency ila kwa njia ya mtandao. Kwa maana nyingine, mtu leo hii anaweza kufungua account, okay, akaweza kuaccess masoko na kunufaika na ile volatility kwa maana ya kupanda na kushuka kwa haya masoko, either akiwa na buy au akiwa na sell. Kwa hiyo forex trading kwa kifupi na labda kwa lugha rahisi, ni vile mtu anaweza akafanya trading kwa kuuza au kununua hizi currencies, lakini kwa njia ya mtandao, okay, kwa online.
Okay.
Ndio.
Na tunafahamu kila kitu kina vigezo na masharti.
Ndio.
Ni mambo gani ya kuzingatia katika biashara ya forex?
Okay, well, biashara ya forex of course imekuwa na maneno mengi. Of course kama mmekuwa mkifuatilia mtandaoni, huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, lakini watu wangeiheshimu kwanza kama professional nyingine. Okay, leo chukua muda let's say wa miaka 5 kusoma udaktari, au mtu mwingine atachukua muda wa miaka 4 kusoma engineering, au mtu mwingine miaka 3 kusoma ualimu. Okay, sasa forex trading ni professional kwa maana ya kwamba ni lazima ukubali kuweka jitihada, ukubali kuweka muda kama ulioweka kufanya hizo kozi nyingine ili uielewe na uweze kupata zile profits za kila siku. Kwa hiyo kabla ya kuwaza hata faida kwenye upande wa forex, kama ambavyo uwazi mshahara kabla ya kusoma hizo course, ni vyema ukapata channels nzuri ambazo utashikwa mkono na utafundishwa namna ya kutrade forex.
Okay.
Yes. Kwa hiyo clients na wateja wengine ambao wapo interested na forex trading waze chochote kuhusu faida, okay, au waze jambo lolote kuhusu yeye anaweza akanufaika. Ni muhimu kwanza akatafuta channels, okay, akatafuta mentors ambao ni wazuri, ambao wanaweza wakamshika mkono kwa mwaka mmoja au miaka 2 ili aweze kuifanya hiyo biashara yeye mwenyewe kwa kujitegemea.
Okay, na mfano mtu anataka kuinvest, labda Mr.
Yes.
Lameck anataka kuinvest.
Ndio.
Ni njia gani zinatumika kuweka fedha na kupata fedha?
Ndio.
Yaani Njia gani?
Okay, well, kwanza kwa wengi ambao wanapenda kufanya investments, okay, bila ya kuwa wameisoma industry na kuielewa, wengi ndio wanapoteza. Okay. Kwa hiyo kwa client yoyote yule ambaye anataka afanye forex trading, la muhimu kwanza ni kujua biashara inafanyaje kazi, okay, na kujua kama ni hizi currencies zinakuwa traded vipi. Kwa mfano sisi Trade Torex hapa hatuchukui pesa za wawekezaji kwa ajili ya kuwatradia na kuwapa returns. Hicho kitu hatufanyi. Jambo tunalolifanya ni, let's say wewe Mr. Ramek leo hii unataka kunufaika na forex trading. Sisi tunakuonesha fursa iliyopo kwenye forex trading unayoweza kufanya na let's say kazi zako nyingine ukaifanya kama part time, okay. Kwa hiyo na tupo tayari kukutrain, okay, kwa sababu sisi tumekuwa tukitrade kwa miaka 5 na zaidi. Kwa hiyo tunakutrain ili sasa uweze kufanya hii biashara wewe mwenyewe. Kwa hiyo hata ile pesa yako ambayo ulitaka kufanya investment kwetu, okay, utaweza kuitrade wewe mwenyewe na utakuwa unaona zile profits ambazo unakuwa unatengeneza.
Okay.
Yes.
Mifumo yenu ya mafunzo ikoje? Mimi nataka niwe mwanafunzi, kwa sababu kuna mara ya mwisho nilishajaribu kuzungumza na mtu rafiki yangu wa karibu sana, akasema naweza kukufundisha miezi 3.
Ndio. Yes. Yes.
Mafunzo yenu nyewe yakoje?
Okay, well, kwanza kabisa sisi tunataka tumuoneshe Mtanzania fursa zilizo mtandaoni ukiachilia mbali na forex trading. Kwa hiyo tumeandaa program ambazo ni basic kwa yule mtu ambaye hajui hata forex trading ni nini.
Okay.
Yes, kwa hiyo tumeandaa program ambazo ni basic kwa maana ya kumelewesha mtu fursa zilizopo kwenye forex trading na anawezaje akanufaika na forex trading.
Okay. Okay.
Hiyo ni basic training ambayo tunaitoa kwa muda wa wiki moja. Okay, sasa baada ya basic training tumeandaa advanced training. Kuna wale traders ambao tayari wameshaanza kutrade muda lakini hawana consistency sokoni, hawazioni faida mara kwa mara. Okay, anatengeneza faida leo lakini kesho, kesho kutwa unakuta hela yote amepoteza sokoni. Kwa hiyo pia hao tumewaandalia pakeji yao ambao tunawatrain, lakini pia baada ya training tunawafanyia mentorship. Mentorship ni tunamshika mtu mkono baada ya train, akiwa anapata maswali anakuja ofisini tunamwelekeza mpaka pale atakapokuwa ameweza kufanya yeye kama yeye.
Okay.
Kwa hiyo hii advanced training, okay, haina muda specific, ni endelevu kwa sababu wanauelewa tofauti. Kuna ambaye unamfundisha baada ya mwezi mmoja amesha catch up, kuna mwingine itamchukua miezi 2, kuna mwingine itamchukua miezi 6, mwingine mpaka mwaka mmoja.
Sawa.
Yes.
Na okay, kuna kitu kinaitwa returns.
Ndio.
Returns ni nini na kwenye biashara forex zipoje?
Okay, well, kama ilivyo kwenye biashara nyingine zote, mtu anapofanya biashara anategemea kufanya mahesabu kila mwisho wa mwezi au kila mwisho wa mwaka. Okay. Sasa forex kama ilivyo biashara zingine, lazima pia uifanyie analysis au uchambuzi kila baada ya mwisho wa mwezi au kila baada ya miezi 3 au mwaka mmoja. Sasa kwenye upande wa forex watu wengi wamepotezwa na ile picha wanayoiona online, watu wakiposti magari, watu wakienda Dubai, wakiwa wanaambiwa wanafanya forex trading.
Sure.
Lakini hiyo ni mentality ambayo kwa traders wengi wanaoanza ni lazima kwanza tuifute kichwani.
Okay.
Kama nilivyoeleza awali, hii ni career kama career nyingine.
Ni professional.
Ni professional kama professional. Unaweza ukatengeneza kipato, lakini usiwaze kununua Lamborghini au usiwaze kununua kujenga gorofa ndani ya mwaka au miaka 2 utakavyokuwa umeanza hii biashara. Kwa hiyo return zipo na faida utaziona, okay, lakini return ni tunasema ni return ambazo zipo kama kwenye biashara nyingine.
Okay.
Okay, unaweza kutengeneza passive income lakini ni return ambazo ni kama kwenye biashara. Kwa mfano kwa mwezi unaweza ukatengeneza mpaka 5% ya investment uliyofanya, okay.
Okay.
Na labda kwa mzoefu au tunasema seasoned trader anaweza akatengeneza mpaka 10%. Okay, kwa hiyo return zipo, lakini mtu asije anafikiria labda ku double account au let's say amekuja na 200,000 anataka atengeneze milioni 10.
Okay, hizo tunasema ni unrealistic returns. Na kwenye upande wa forex ukija na hiyo njia upo likely kufeli kuliko kufanikiwa.
Sawa.
Ndio.
Sasa yawezekana katika mtazamaji wa Global TV pamoja na program hii ya Kijana Sanuka, kuna uwezekano akawa na swali ambayo swali likapelekea ni kwamba ni naweza kuanzia shingapi kufanya hizi trading, ni kuanzia shingapi na expectations zikoje?
Yes. Ndio. Ndio. Okay, well, of course wengi wangefikiria kuanza mafunzo, lakini pia kwenye upande wa kiasi cha kuanzia kwenye forex hamna haja ya mtu kuanza na mtaji mkubwa. Okay, kwa sababu
Tunapozungumzia mtaji mkubwa tunazungumzia kiasi gani?
okay, wengi kwenye forex trading mtu anafikiria aanze labda na milioni 10 au milioni 50.
Okay. Okay.
Okay, lakini kwa uhalisia kaanza hata na akaunti ya dola 100 ambayo ni sawa na 250,000.
Okay.
Na tunashauri mtu anavyokuwa anaanza aanze mtaji wa chini, okay, kwa sababu ule mtaji wa chini ndio anaweza kuwa anautumia kujifunzia biashara inavyokuwa inaendelea. Maana hiyo hata riski inakuwa ni ndogo kwa sababu ana mtaji mdogo.
Okay. Sawa.
Yes, kwa hiyo kama ni capital ya trader kuanza nayo anaweza akaanza na dola 100 ambao ni sawa na 250,000, lakini pia kunao traders ambao wanafanya hii biashara kwa dola 10,000, okay, milioni 25, wengine milioni 50. Kwa hiyo ni kulingana tu na mfuko wako, okay, na ule uwezo ambao unaweza ukaanza nao.
Sawa. Na kwa mtu ambaye labda ameajiriwa,
Ndio. Yes.
mfano mimi Lameck nimeajiriwa Global TV, lakini natamani niungane na nyie, hii inawezekana?
Ndio. Yes, inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu masoko ya forex kwanza yanarun, tunasema ni 24/5, masaa 4 kwa siku 5.
Ndio.
Okay, yanafunguliwa Jumapili saa 6 usiku na yanafungwa Ijumaa saa 6 usiku.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni soko au ni fursa ambayo unaweza ukatengeneza muda kulingana na ratiba yako ya siku nyingine.
Ndio.
Na kwa tulivyo structure trainings zetu hapo ofisini, tumezi structure pia kuconsider au watu walioajiriwa maofisini, okay, na ndio maana tuna programs ambazo tunazifanya online kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 3 usiku.
Okay.
Kwa maana ya yule ambaye hawezi kufika ofisini tukamfanyia training ambao ni physical, tunaweza tukamfanyia training ya online kuanzia saa 2 mpaka saa 3 usiku hata akiwa nyumbani. Lakini pia kwa wale walioajiriwa tunawapa fursa ya kufika kwa mfano Jumamosi, Jumapili tunawatengea muda waweze kufika hapa pamoja na ile training ya online, then tunaweza kukutana nao physical ndani ya hizo siku 2, then tukaweza kuwaelezea vile vitu vingine.
Sawa.
Ndio.
Swali kwa Mr. Nasoro. Mr. Nasoro Forex.
Sort of forex.
Maana ya Nasoro Forex. Kwa nini 90% ya traders wanafeli katika soko la forex?
Well, 90% ya traders wanafeli, kuna sababu nyingi, lakini leo hii nitaweza kuelezea sababu mbili tu. Cha kwanza ni brokerage. Traders wengi waliopo Tanzania au watu wengi ambao wamejihusisha na masuala haya ya forex wanafeli kwa sababu ya brokerage. Kuna broker wengi ambao wanawatumia tunasema si broker sahihi, kwa sababu kuna aina tatu, lakini nitaelezea mbili tu.
Ndio.
Kuna dealing desk broker na kuna nani dealing desk broker. Sasa traders wengi waliopo Tanzania hawafahamu na wanatumia dealing desk broker ambaye si broker sahihi, ila kisheria wanaruhusiwa kuja huku kwenye hizi tunasema ni hizi third countries kuja kuinvest, right?
Okay. Ndio. Ndio.
Lakini hawa jamaa ni market maker broker, na kadri trader anavyokuwa ana trade na ana grow account yake, wao ndo wanavyoingiza profits.
Okay.
Sasa kwenye swala zima la forex trading, broker ni business partner.
Ndio.
Kabla hujaingia kwenye swala zima la forex, ni lazima uangalie kwamba business partner wako ni mtu wa tabia zipi, ni mtu wa kariba zipi. Kwa hiyo broker ni business partner ambayo watu wengi hawafikii malengo, kumbe sababu ni broker.
Ndio.
Sasa hawa jamaa wana michezo michafu.
Okay.
ambao hawa tunasema ni dealing desk broker.
Okay.
Hawa jamaa naweza kuwaweka kwamba wana vitu tunasema kuna A book, kuna B book na kuna hybrid book. A book ni accounts ambazo wao wana uwezo wa kutrade. Alafu B book ni zile account ndogo ndogo lakini hawana uwezo wa kutrade. Alafu hybrid book ni books ambazo wao wenyewe tunasema wanaziona zile accounts. Kama mtu akiwa ana uwezo anapata consistency anarudishwa kwenye A book, akiwa hana consistency anarudishwa kwenye B book. Sasa hawa wenye A book wanapelekwa moja kwa moja kwenye market kwa kutumia kitu kimoja kinaitwa liquidity provider.
Okay.
Ili brokerage iweze kupeleka moja kwa moja, tunasema execution. Execution ni ule utekelezaji wa haraka. Sasa hapo ndio wanapotapeli watu, wanafanya uchafu mmoja unaitwa records, kwamba sometimes ya trader anaweza ka press order sokoni, lakini akaona kama system ina run, anagusa tena ile button, kwa sababu ndio mindset ya trader kwamba okay, labda ni network.
Okay. Okay.
Baada ya dakika moja mbele anakuja kujikuta kwamba amefungua trades nyingi tofauti na balance aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kulingana na hicho kitu anaweza akaziacha zile trades sokoni. Baada ya muda anakuja kukuta ameblow account. Sasa hawa jamaa let's say labda wana wateja 500 wamedeposit dola 100 100, hiyo ni dola 50,000 per month. Kwa hiyo kama watachoma hawa watu wote, hii anakuwa faida. Kwa hiyo kuna traders wengi sana ambao wana trades na hawa dealing desk broker, especially katika hii nchi yetu ya Tanzania. Utakuta trader na miaka miwili mitatu, lakini ukimuuliza forex market imekufanyia nini, hana, anakuwa tu ni deposit trader. Lakini pia kitu kingine hawafahamu regulatory bodies, kwa sababu broker akiwa na regulatory body, leseni yake itamsaidia trader kuweza kupata usalama wa pesa zake, lakini pia inaweza kawa labda yule brokerage anamtumia tunasema amefilisika, kwa lazima ajihakikishie ile insurance ya 100% ya huo usalama. Lakini pia kuna brokerage ambazo zinakuja huku zimeanzishwa kwenye visiwa ambavyo hawana ile tunasema anti money laundering, yani kupinga utakatishaji fedha. Kwa hiyo inakuwa ni kitu cha namna hiyo.
Okay, sawa. Kwa mfano, unashauri nini kifanyike kwa sababu ile ni pesa ya mwananchi. Kaitafuta kwa jasho, kama ni mwajiriwa amefanya kibarua chake, amepata ujira, amesema bwana, ngoja nipeleke kwa huyu daily, umemwita daily broker, si ndio?
Yes, ni broker tu.
Yeah, tuseme ni broker. Kapeleka kule, alafu lengo la yule broker labda ni kublow zile pesa la whatever. Manake yeye anaangalia kwa upande wake. Nini kifanyike au mifumo gani iweze kutumika ili kusudi kuwe na win-win situation?
Well, sisi kama team tunatoa mafunzo hapa, lakini pia tunatoa ushauri kwa traders wote waliopo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni watu kuweza kupata training.
Ndio.
Hiyo itasaidia sana kuepukana na hizi hali ambazo zipo especially kwa kipindi kama hichi. Itasaidia sana na watu wataona kuweza kupiga step. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho naweza kuwashauri watu ni kuweza kupata mentorship, kwa sababu kwenye biashara yoyote lazima inakuhitaji mentor wa ile career.
Ndio. Okay.
Kama wewe ni forex trader, lazima utafute forex trader ambaye tayari ana uzoefu wa kutosha, ana digits za kutosha kwenye hiyo biashara ambayo unafanya. Itakuwa ni rahisi wewe kuweza kujifunza. Huwezi kujifunza forex trading kwa mtu ambaye labda ni mentor mwaka mmoja, hana experience ya kutosha. Kwa hiyo sisi kama team tunatoa hiyo nafasi kwa traders wote kuweza kupata hivyo vitu na waweze pia kujua kwamba broker gani ni sahihi wao kuweza kuweka pesa zao. Hiyo yes, inakuwa hivyo.
Sawa. Na kuna mfano, wapo watu ambao hawataki hizo masuala ya trading, masuala ya training kama training. The person just wants to put his money pale, alafu nyie mumfanyie hiyo kazi. Inawezekana?
Well, sisi kama team nadhani hilo swali umeliweka ni la mbeleni zaidi, lakini tunazo program ambazo tutakuja nazo ni kuhusiana na masuala kama hayo ambayo unaulizia kwamba watu wana uwezo wa kuweka pesa pale then wakaweza kupata hizo returns, lakini kwa labda nimpe director anaweza kuielezea zaidi hiyo. Yeah.
Sawa, sawa. Karibu Mr. Lugambo.
Thank you. Well, of course kama ulivyoeleza, wapo wastaafu, lakini pia wapo high profile figures ambao leo hii anayo pesa lakini hana muda wa kuanza kujifunza au kusoma haya machati online.
Ndio. Kichwa.
Yeye anufaike kwa maana ya taka anufaike na masoko haya ya Well, Trade Torex kuna mpango kazi ambao watakuja nao. Nisingependa kuzungumzia zaidi, okay, lakini itakuwa ni application ambayo utaweza kuipakua kwenye Play Store kama unatumia au pakua kwa njia ya iPhone, then ile application unavyo login utaweza kuwakuta tunawaita ni money managers.
Okay.
Okay, money managers ni traders ambao wana uzoefu wa muda mrefu ambao tayari wamesha kuwa assessed, okay, lakini pia na riski zao zipo fixed.
Okay. Okay.
Okay, sasa kulingana na performance ya money manager kwa namna utakavyokuwa unaiona kwenye hiyo platform, utaamua wewe kama mwekezaji pesa uiweke kwa money manager yupi, kwa sababu ukiingia pale utakuwa unaiona returns, labda huyu ametengeneza asilimia let's say 15 kwa mwaka, huyu ametengeneza asilimia 30. Okay, kwa hiyo wewe kwa pesa yako utaamua unaiweka kwenye akaunti yako, lakini pia unailink na money manager mmoja wapo ili anavyokuwa anafanya trading na wewe zile return unaziona kwenye akaunti yako hata kama utrade.
Sawa.
Ndio.
Nimefurahi sana kupata hii elimu, naamini hata baadhi ya vijana pia watakuwa wameshapata elimu.
Ndio.
Tuepukane na wale matapeli wa kule Facebook. Ujue Facebook kuna ile mtu anatuma mpaka screenshot ya chat.
Yes.
Unaelewa?
Yes.
Ya, kwa hii elimu naamini tutakuwa tumenufaika, lakini yawezekana yupo mtu anataka aanze hii training rasmi sasa kwenu, anawezaje kuwafikia?
Ndio. Okay, well, sisi tunapatikana ili jengo la Victoria Noble Center, tupo floor namba 4.
Okay. Okay.
Yes, na ukifika reception unaweza ukaulizia au ukawaambia naenda ofisi za Trade Torex. Okay, sasa hii ni kwa wale walio Dar es Salaam. Sasa kwa wale walio mikoani wanaweza wakatupigia, bila shaka kutakuwepo na namba za simu kwenye hii video, lakini wanaweza wakatupata kupitia namba 0657 474 424.
Okay.
Hii namba inapatikana masaa 24, kwa hiyo anaweza akatupigia, then tunampa utaratibu kama ni mafunzo ya online tunayatoa lini na kwa njia zipi.
Sawa. Kuna lolote la kuongezea kati yenu?
La mwisho labda ni washauri wasikilizaji, lakini pia wale wanaopenda kufanya hii biashara ya forex. La muhimu sana ni mafunzo kwanza. Usiwaze returns, usiwaze utapata kiasi gani. Okay, ni vyema kwanza ukaielewa biashara, then baada ya hapo utafanya assessment mwenyewe kulingana na mtaji wako, okay, na uweze vipi kuanza kufanya hii biashara.
Okay, shukran sana. Na kwako Nasoro, una lolote la kuongezea?
Kwa mimi sina la ziada. Pia tunaweza watu wakatufollow kwenye akaunti ya IG ya kampuni yetu kama Aritex, lakini pia unaweza ukanifollow mimi kwenye akaunti yangu kama Nasoro Forex.
Okay.
Yes.
Sawa. Shukrani mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo. Langu jina ni Lamek Kayamba kutokea Global TV. Tulikuwa kwenye Kijana Sanuka, tumezungumza na traders hawa, kampuni ya Trade Torex iliyopo hapa Noble
Center.
Center floor ya 4. Kwa hiyo tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na hii biashara jinsi ilivyo. Watu wengi sana wamekuwa wakichukulia hii si kama profession, kumbe ni profession kama profession zingine zile. Mtu una uwezo wa kukaa darasani ukajifunza zaidi hata ya miezi 3 mpaka 6 na ukapata elimu. Baada ya hapo ukageuza kuwa kipato chako cha kila siku. Tukutane panapo majaliwa. Kwa heri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.